It's your girl Dizzy Queen and this is Tztime Online TV. Niko na story ambazo zinafanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tukumbuke leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 na mpaka sasa ni miaka 12 toka Amina Chifupa afariki dunia. So leo ni ametimiza kama miaka 12 hivi. Mwanaye ambaye anakwenda kwa jina la Rahman Chifupa, kuna maneno kadhaa ambayo ameongea kuhusiana na jinsi alivyoweza kuishi toka alivyoachwa akiwa na miaka 6 mwaka huu 2007 ambapo mama yake alifariki. Kikubwa alichokisema yeye ni kwamba anashukuru sana kuwa na mama kama yule, cause alikuwa mpiganaji na alikuwa akiitetea taifa kwa ujumla, na mpaka sasa anaamini kwamba yeye ni mtoto ambaye amefuata mambo ambayo alikuwa anataka mama yake, na pia amewashauri vijana wengi waache kabisa au waache kufikiria kabisa lile swala zima la kujiingiza kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Ukiangalia mama yake alikuwa anatetea taifa mpaka siku yake ya mwisho. Hiyo nafasi ya kuamini ni story ya kwanza kupitia Tztime Online TV, lakini naomba niende na ya pili. Jamani, toka jana kulikuwa na sakata la Jaguar na mzungumzia jimbo la Starehe nchini Kenya.
Mbunge huyu wa
Kama unakumbuka vizuri, basi jana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ime leak sana ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akiwa anaongea na wananchi wa Kenya na kusema kwamba hataki kabisa kuona wafanyabiashara wa nchini Kenya wakiwa wanabugudhiwa sana na raia ambao wamekuwa wakitoka nchi za nje kuingia pale. So aliongea kama kwa hasira na kuwapa kama serikali masaa 24 ili wananchi wote ambao sio wananchi wa Kenya au raia wa Kenya waondoke eneo hili. Lakini hiyo kauli ilipokelewa tofauti sana na wananchi ambao hawakai Kenya au niseme sio raia wa Kenya. Na mpaka ninavyoongea muda huu ni kwamba leo alikamatwa, askari waliagizwa waende kumkamata na wakamkamata kutokana na kuonyesha kama vile vitu walivyokuwa akiviongea ilikuwa kama ni kauli ya uchochezi. So alikamatwa na baada ya kukamatwa akawekwa ndani na nini, lakini kwa mahojiano kadhaa wa kadha, kwa sababu mpaka ninavyoongea this time tayari alisha tweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba jamani, watu kama mmenukuu vibaya, mimi sikumaanisha Tanzania na Uganda, nilikuwa nimemaanisha wananchi wote ambao wanawabugudhi wa Kenya, kwa sababu yeye anasimamia wananchi wake na anasimamia nchi yake. Alichokuwa nakitaka ni kwamba wale raia wa Kenya wasibugudhiwe. Lakini mwisho wa siku alimaliza kwa kuandika kwamba jamani, naombeni tu wananchi wote mnaotoka nchi mbalimbali mkaribie hapa Kenya, kwa sababu it's a place for you to do your thing na nini hivyo. Akamaliza hivyo. Sasa nikarudi kwa mshikaji wangu ambaye anakwenda kwa jina la Prezzo. We all know this dude, right? Yes. Prezzo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo aliandika kwamba alikuwa ameandika kwamba brother, alianza kama hivyo. Yani maneno kutoka kwa Prezzo kwenda kwa Jaguar, akamwandikia kwamba brother, unajua wewe ni kiongozi na kiongozi siku zote anapaswa asimamie wananchi wake kwa uongozi mzuri zaidi, lakini sio kwa kuchochea au kutengeneza chuki between watu na watu. So amemuomba sana ajirekebishe kidogo kutokana na kauli yake ambayo aliitumia siku ya jana, haikuwa nzuri kwa sababu imeleta mtazamo mwingine, yani mtazamo mbaya kabisa. So aliandika maneno mengi sana kama ya kumwambia mshikaji kama alikosea kwa vile alivyovifanya, lakini mwisho wa siku akamaliza kwa kuandika kwamba anamuombea ili aweze kuwa kiongozi mzuri ambaye ataiongoza taifa vizuri, lakini sio kiongozi wa kuchochea na kukosesha amani katika nchi yao hivyo. Lakini pia leo kuna good news kwa sababu Aika na Nahreel wamemleta mtoto Tanzania, wamemleta mtoto duniani. Hatimaye yule Jamaica ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mrefu hivi amezaliwa siku ya leo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Aika alitupostia picha yake ya kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu, Jamaica amekuja, thanks to all ambao kama alikuwa amemwombea aweze kujifungua salama. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Nahreel pia naye alimposti mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa, akaonyesha sura ya mtoto wake na kusema jamani, Jamaica is here now. I don't know, watu until now wanauliza kwa nini jina limekuwa Jamaica, lakini hilo swali naamini kabisa wenyewe kama wazazi wanajua sababu ya kumuita mtoto Jamaica, japokuwa kuna wengine wamejaji na kusema kwamba jamani, Jamaica unajua ni kama nchi ambayo benge inavutwa sana, yani kama ndo nyumbani kwao, alafu mnampaje mtoto jina hilo? Lakini mwisho wa siku wao ndo wazazi na wao ndo wameamua kuhusiana na swala hilo hivyo. Lakini kuna tetesi bwana kuhusiana na Aslay. Aslay bwana amempa kibimba, amempa mimba mwanamke fulani hivi ambaye ni shoga wa Tesi kabisa, yani Tessy Chocolate, namzungumzia Mama Moza. Amepewa mimba au ninaweza kusema amepewa ujauzito na huyu demo au huyu Bidashosti bwana, kama amekubali kabisa kwamba ndiyo kweli jamani, kwani Aslay si nani, si mwanaume eh? Kwani si alishachana na Mama Moza nini hivyo? Huyu demo anaitwa Laisa bwana, yani huyu mwanamke ambaye sasa hivi ana ujauzito wa Aslay anaitwa Laisa, lakini mpaka sasa hivi Neno lolote kutoka kwa Aslay kama kweli hiyo mimba ni yake au kuna nini kinaendelea, lakini kuna maneno machache ambayo aliongea huyu bidada Shosti, namzungumzia Laisa, kwamba yeye alikuwa anataka mbegu tu ya Aslay, yani alikuwa anataka tu apate damu ya Aslay, lakini kwa sasa ameshapata, amelizika na hana mpango wa kuolewa na Aslay, yani hataki kabisa Aslay awe mume wake. Swali ni kwamba kwa nini amekuwa sasa na mimba yake? I don't know. Lakini jibu ametugaia yeye kama yeye kwamba alikuwa anataka tu awe na mtoto naye, lakini kuwa kama mume haiwezekani. I don't know, sijui anaona kwamba sio husband material or what, we don't know that yet. Lakini mpaka sasa Tessy hajaongea chochote, na tunavyojua Laisa na Tessy na Tessy walikuwa ni marafiki. Kama ulikuwa hujajua, chukua hiyo hapo. Okay, that's right. Hizo ndo story ambazo nilikuwa nimekuletea siku ya leo. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Time Online TV. Yani unaandika TZ Time, unaacha nafasi, alafu unamalizia Online TV kupitia YouTube. Utakuwa umetisha sana ukisubscribe, ukibonyeza kile kikengele bare juu utakuwa umetisha zaidi. Like, weka comment, utakuwa umetisha mbaya mwanangu, ila utakuwa umetisha zaidi kama ukiingia kwenye page yetu ya Instagram inaitwa TZ Time Online TV. Unganisha maneno, utakuwa umetisha mzazi. I'm your girl TZ Queen. Kwambia hivi, aye, tukimalizaga hivyo inatisha zaidi.